Kwa majina anaitwa Kelvin Marcus Kipale, ni mshabiki wa timu ya Young Africa.
Kuelekea katika hili sakata la dabi, jana bodi ya ligi imeweza kutoa taarifa mpya kwamba mchezo wa dabi utachezeka tarehe 15 mwezi wa 6. Wewe kama mshabiki wa Yanga, baada ya kuona ratiba hiyo umepokea vipi?
Ratiba imetoka kweli, TFF ametoa ratiba, lakini msimamo wetu bado upo pale pale, mechi haiwezi kuchezwa.
Kwa mko tayari kukata alama 15 kwa kosa dogo kama hiyo?
Tupo tayari kucheza championship, lakini mechi haiwezi kuchezwa kwa sababu TFF walishafeli wenyewe. Siku zile Simba wametoa ile barua, nakumbuka kama ilikuwa saa 8 usiku.
Yeah.
TFF akamka nayo akaisoma, na mpaka inafika saa 5 kamili ilikuwa asubuhi, TFF walikuwa wanawazishia watu kwa mechi ipo. Kufika saa 8 mechi inagairishwa. Na kanuni haizungumzii hivyo, kanuni inazungumzia baada ya masaa mangapi mechi inagairishwa. Lakini wenyewe baada ya masaa mawili sio akagairisha mechi. Na Yanga waliweza kufika uwanjani wakapata taratibu zao hivyo basi.
Sasa kipi ambacho bodi ya ligi wakifanya tarehe 16 ya mwezi, tarehe 15 mwezi wa 6 mechi iweze kuchezwa, Yanga kuweza kupeleka timu uwanjani?
Kesi bado ipo kazi. Na Yanga walivyoenda kule wakaambiwa warudi wamalize tofauti zao wao na TFF, ili kama nani suluhisho haitapatikana warudi tena kule. Hiyo mechi imepangwa tarehe, Yanga hatoenda tena kule, afu tusikie tena kesi ambayo itakuwaje. Kama Simba atapewa point Yanga atarudi kule, kwa sababu Yanga kasemaje, cheza dabi hajakataa, ila hana imani na bodi ya ligi ya nzima, yani TFF nzima ivunjwe hiyo hapo, ratiba ipangwe mpya, atacheza kwa sababu tayari hana imani na hatuna imani na bodi ya ligi nzima, kwa sababu siku zile mechi fika saa 4 saa 5 bado wanapost kusema mechi itachezwa, alafu fika saa 8 mechi inagairishwa.
Ukiangalia msimu umemalizika, Yanga imepata ubingwa, bodi ya ligi ikiwa hii hii. Msimu uliomalizika tumeshika nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika kwa timu za ushindani, bodi ya ligi ikiwa hii. Inakuwa vipi mnakuwa hamna imani na bodi ya ligi kwa kosa moja kama ile, wakati na mazuri mengi ambayo ameshafanya bodi ya ligi?
Mazuri hajafanya kwenye timu moja. Yanga mwaka jana alikuwa vizuri mpaka akachukua ubingwa, mwaka huu pia yuko vizuri mpaka anaongoza kwa hiyo alama moja nadhani. Kwa hapo nadhani sijajua shida nini, labda mwaka jana akashindwa kufanya hivyo kwa sababu ya upambanaji wa Yanga ndio uliweza kupelekea wao kuchukua ubingwa. Lakini mwaka huu tena imekuwa hivyo, kwa kiujumla hivyo tu basi, yani hatuna imani na bodi ya ligi mpaka ivunjwe ipangwe dabi siku nyingine tutacheza.